Oh yeah, mpenzi mtazamaji wa channel hii ya YouTube wa 5 Media, mimi naitwa Uncle 5. Usisahau kusubscribe, ku like pamoja na kucomment kwenye YouTube channel hii ya 5 Media ili uweze kupata notification na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Tuna story mbalimbali na update mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini leo tunaenda kuangazia masuala ya soka katika ligi kuu NBC Premier League hapa nchini Tanzania pamoja na kombe la klabu bingwa ambapo timu shiriki kutoka Tanzania zinacheza na kombe la shirikisho Afrika ambapo timu shiriki kutoka Tanzania zinacheza. Tayari kila timu ishapangiwa makundi yake, lakini mchakato mkubwa unaoendelea ni kwamba kila timu inaendelea kusajili mashine za kuotelea mbali kwa ajili ya msimu wa mwaka 2024 2025 katika kujiweka sawa kimapambano dhidi ya ligi kuu NBC Premier League 2024 2025. Klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans hawa ambao wanapatikana mitaa ya Dar es Salaam, mitaa ya Kariakoo, mitaa ya Jangwani, bondeni kidogo pale, na wao wameendelea kutafuta wachezaji kwa ajili ya kuiweka klabu yao katika hali salama, kuipandisha na kufanya usajili ambao unaweza ukawa usajili wa ajabu katika msimu wa mwaka 2024 25, kwa maana wamesajili mastaa kubwa kwa ajili ya msimu huu wa mwaka 2024 2025. Tayari nyota kadha wa kadha wameshaonekana ndani ya kikosi cha Yanga, wameshawasili na kambi ikizidi kunoga. Kadhalika kwa upande wa Simba ambao wako kule Egypt, Misri, tayari wameshaanza kuendelea na mazoezi mepesi ya viungo kwa ajili ya kujiweka sawa kwa ajili ya msimu wa mwaka 2024 2025, na tayari klabu ya soka ya Simba kupitia Mohamed Mo Dewji, rais wa heshima klabu ya Simba, pamoja na mwenyekiti wa bodi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi yani Simba, bwana bosi mkubwa ameshasema tayari ameshasajili wachezaji na kilichobakia sasa hivi ni kufanikisha uwepo wa kumpata Faisal Salum Abdalla Feitoto ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya msimu wa mwaka 2024 2025. Mohamed Mo Dewji tayari pesa anazo, kilichobaki ni kumshawishi tajiri mwenzake Said Salim Bakhresa kwa ajili ya kuweza kumruhusu Feitoto aweze kuja katika klabu ya wekundu wa Msimbazi. Kumbuka klabu ya Azam ina michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu, na hivyo itakuwa ngumu kumwachia Faisal Salum Toto Fei Abdalla Feitoto kwenda wekundu wa Msimbazi, yani Simba. Otherwise tusubiri tuone mambo yatakuwaje kabla ya ligi kuanza. Na dirisha la kafu muda wote kuanzia sasa itafungwa, na dirisha la ligi kuu NBC Premier League muda wote tayari utaweza kufungwa, na hivyo basi tutakosa matumaini ya kuona ni hatua gani au kipi kitakachoendelea ndani ya Simba kumpata saini ya Faisal Salum Abdalla Feitoto. Mpenzi mtazamaji, ulikuwa ukitazama kipindi chetu cha 5 Media, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Tuna story, tuna update mbalimbali. Share na sisi watu mbalimbali waweze kupata makala hizi tamu kutoka kwa anko wako Uncle 5. Bye mpaka the next.